We bwana, vuvuzela kubwa sana.
Ile vuvuzela ile leo litafanya mambo ambayo ni ajabu sana yani.
Mambo gani?
Leo mimi nataka nimpige leo Big Star ili nikutane na mtani wangu.
We babu, babu nisikilize.
Ndiyo mama.
Usivuke unaofanya pula nguvu.
Kwa sababu gani mama? Ngoja kwanza.
Piga kidogo kidogo, upo na waandishi wa habari.
Sawa, sawa, sawa mama yake.
Sawa.
Umemuelewa?
Mimi nimemuelewa dada.
Umenielewa ninavyokuambia?
Nimemuelewa.
Bi mkubwa huyo, mama yetu huyo.
Huyo ni mama yetu, huko ni dada yetu.
Nimetoka Dar. Wewe si upo hapa Tanga?
Mimi niko hapa Tanga, nimetokea Muheza huko.
Ndio nakwambia sasa.
Mimi nimetoka Muheza.
Ukipiga vuvuzela usipige lile kwa nguvu.
Sawa, mimi nimetoka Muheza kwa chama langu la Simba.
Kidogo kidogo.
Sababu leo mimi nina jambo langu.
Unajua mimi? Wewe unajua? Wewe unajua mimi?
Umenielewa? Leo mimi nina jambo langu.
Wewe nakuuliza unajua?
Hajakuuliza swali.
Mimi wewe si mshabiki mwenzangu, wewe si Simba wewe. Unyama ni mwingi.
Unajua mimi naitwa nani?
Wewe ni mama nani kwani?
Unaona unajua.
Wewe mama nani?
Wewe unajua mimi?
Wewe mama nani? Mimi sikujui.
Ndio maana nakwambiaga nakuja
Superstar.
Wewe si mshabiki mwenzangu.
Tanga. Ndio maana nakwambiaga nakuja Tanga watu wanjui huko.
Wewe si Simba wewe.
Mimi Simba naitwa nani mimi?
Unyama ni mwingi. Yaani wewe ukimwona mtu kama huyo, mtu wa Yanga, unamwambia unyama ni mwingi.
Mimi naitwa nani wewe? Wewe mshabiki mwanangu. Wewe mi nani? Mimi naitwa nani?
We mama Boko superstar huyu.
Wewe ni mama yetu, Mama Boko.
Mpaka uambiwe.
Maboko mpaka vijana wadogo bado Maboko huyu.
Kwa ujielewe.
Jamani, Maboko anaondoka zake huyo.
Mama Boko ngoja akapumzike kwa sababu Mama Boko leo yupo vizuri sana.
Akapumzika.
Yupo vizuri kwa ajili ya chama lake la Simba.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Rafaeli, nimetokea hapo Muheza, hapo wilaya ya Muheza.
Umetoka Muheza.
Nimetoka Muheza jana, nimeangalia watani zangu wameshinda gemu ya jana, na mimi leo naiombea timu yangu ya Simba, Simba Sports Club, ili nishinde leo nikutane naye Jumapili.
Unaamini kwamba mnashinda dhidi ya Singida?
Yaani leo mimi ninashinda goli 3 yani. Kuna John Baleke, hapa kuna Moses Phiri, kuna Chota Chama, nikimchukua mtoto Onana hapo na Fabrice Ngoma, kazi imeisha. Kazi.
Kwa wao ndo wanamaliza shughuli leo hapa.
Mimi leo namaliza shughuli mapema. Yaani mapema sana leo mimi namaliza shughuli hapa.
Kwani wewe Singida umeonaje mpaka unasema kwamba leo unawafunga?
Singida hawana kikosi. Singida mimi ndio nimewapa wachezaji wangu. Nikamwambia wanangu we, nyie chukueni nyie hao. Yaani Singida hawana watu.
Wanao wepi leo hapa?
Mimi nimewapa vijana wangu kina nani? Wanangu kina Onyango nimempa, sawa. Nikampa Gadiel Mago, nikamwambia chukua huyo hapo. Sawa. Pili nikamchukua Medikagele nikamwambia bwana nenda ukajiongeze ufundi kule. Sawa. Kuna ili beki lao ili mbambamba ili. Nikamwambia bwana chukua na wewe nenda kule ukapumzike.
Sasa mnakutana nao wanakuja kuwawasheni moto vibaya sana.
Nakuambia leo unyama ni mwingi. Wewe ukisikia unyama ni mwingi, mtani mwenyewe sasa hivi lazima atetemeke. Yaani akiona hii jezi sasa hivi anatetemeka.
Unajiamini sana, nipe siri ya wewe kujiamini kiasi hicho.
Siri mimi ya mafanikio yangu, mimi leo mnyama kama mnyama, siri ya mafanikio yangu. Nimetoka Muheza mjini toka juzi. Niko hapa Muheza kwa ajili ya chama langu la Simba. Niko na uhakika leo mimi ninashinda.
Umewataja baadhi ya wachezaji ambao wapo Singida pale, wengine walitoka Simba na timu zingine. Kwa upande wako wewe Simba, unajivunia kina nani ambao pengine hata ni maingizo mapya sasa hivi unaamini kwamba katika dimba la Mkwakwani hapa kitawaka?
Mimi pale mtoto Onana lazima pale mimi aniamshe. Sawa. Nikimchukua Fabrice Ngoma kama kawaida yake. Kuna mtoto huyo wanamjua huyo ni hatari, Miquissone Konde Boy. Huyo ni mnyama. Wanasema ana kitambi ni mzee lakini huyo hajazeeka. Leo ndio atamuona hapa kiwasha.
Wanasema ana kitambi?
Wanasema ana kitambi.
Wewe ukimwangalia
Yule bado yuko fiti.
hana kitambi eh?
Yule yuko fiti. Kwenye Simba Day mimi nimemuona bado yuko fiti.
Wewe atauasha sana.
Kama kawaida penyewe na wewe kwenye matiketi hivyo nikachukua
Au na wewe kwenye tiketi au utapata mapema sana.
tiketi
Mtani ulimuona. Kwa mfano ukishinda sasa hapa finali unakutana naye mtani wako Yanga kaubonda sana jana.
Mimi nikikutana naye mtani bado hana kitu. Skudu yule bado mimi sijamuona moto wake hana kitu.
Sasa jana si aliumia?
Sasa si umeona mama zake anasumbuliwa na mtoto Sopu. Asumbuliwa na mtoto wa nyumbani hapa.
Yaani Sopu ndo anamsumbua Skudu.
Ndio anamsumbua kwani hujaona eh? Anamsumbua kila anapoenda hapa anapangwa hapa. Yaani wamshukuru yule mzize yule.
Kwa hata mkiingia nao finali unahakikisha kwamba ngao mnaichukua.
Nakuambia yani wale mimi hapa dakika 45. 45 za kwanza mimi tayari nishaua kazi. Nishaua kazi, nishachinja mtu.
Bwana we.
Hivyo yani.
Yanga ile.
Unyama ni mwingi, yani unyama. Wewe ukisikia neno la unyama ni mwingi, wenyewe wanatetemeka. Yaani wakisikia tu unyama. Yaani wakimsikia yeah, basi wanaanza kutetemeka. Wanaanza kutetemeka.
Bwana wameubonda na wanajua boli wale watu bwana.
Hawatuwezi sisi. Hawatuwezi sisi, wamemuonea Azam lakini sisi hatuwezi.
Sisi
Yaani Simba Day ile imetosha wewe yani kuwapimia wachezaji wote ukawaamini moja kwa moja.
mimi nakwambia Simba Day tena pale Moses Phiri bado hajaingia, hajauwasha pale. Na Moses Phiri pale angeingia pale ingekuwa ni unyama tena wa kuzidi yani.
Kwa unataka umuone General
Mimi leo Moses Phiri yani kikosi cha kwanza nataka apangwe. Moses Phiri apangwe pale, Chota Chama pale kama kawaida ndani ya nyumba, Fabrice Ngoma ndani ya nyumba hapo. Mtoto Onana, hao watu ni balaa. Hao ni balaa.
wote wauwashe pale golini.
Hao ni balaa. Yaani hao ni balaa golini pale awekwe kipetu namba 3 tu. Namba 3 yani asike Manula, asike kipa tulio msajili sasa hivi, akae namba 3 Alisalmu. Basi yani unyama hapo ndio tushamaliza. Alisalmu hapo ndio amalize.
Unamwamini sana.
Kama kawaida yake. Kama kawaida yake yani.
Unataka wakae pale golini wauwashe.
Yani leo wanangu leo uwashi mwanzo mwisho yani.
Ah, ndio umesema ngapi vile?
3 tu.
Moja anatoka kwa nani?
3 yani leo Miquissone kama kawaida yake. Mtoto Onana Fabrice Ngoma hapo nimeua kazi. Chama hapo anawavisha, yule simpishaji, yule anapika, yule anawapa, anasogezea. Mimi nishapika, nyie kuleni hapo.
Leo ni balaa. Hiyo ndio Simba?
Hiyo ndo Simba tulikuwa tunataka sisi.
Ipi hiyo?
Hii Simba hii mlioiona hii. Ndo Simba tulikuwa tunataka sisi. Simba ina watu, Simba ina sabu. Ushaelewa eh? Mfano Simba msimu uliopita bwana.
Simba sasa hivi imeongezeka nini?
We Shefondo Malone, mtu hatari, au Bini Kramo, Luis Jose Miquissone. Onana hatari. Yule Chama yule msimu uliopita si ndio alikuwa yeye key player. Chama msimu huu atakuwa anapishana. Maana msimu huu kuna watu, alafu kuna MT midfield teacher. Namjua huyo Fabrice Mwamba Ngoma. Wewe.
Ni balaa.
Wanasema
Ni balaa.
Wewe sitaki, umesikia, sitaki mimi niongee mengi. Tutaona uwanjani.
Anauliza unasemaje?
na wauliza wanasemaje?
Wewe unyama ni mwingi.
Wanakuambia wana watu sana.
Sio kweli.
Ukisikia unyama ni
Yaani kwanza leo wanafungwa goli moja wa.
Wewe ni mwananchi.
Mimi ni mwananchi. Yaani mama wa Yanga.
umepoteza.
Leo wanafungwa goli moja wa.
Umepoteza.
Na Singida.
Wanatukimbia na Singida Big Star wanafungwa.
Kwa Singida hii.
Kwa hiyo yani hilo yani kaa tu, yani kaeni tu mkao wa kula kwamba mtarudi mnalia. Si tunarudi na vicheko au wanarudi wanalia.
Yanga mnajitafuta.
Ehe.
Kwa sababu gani
Yanga hamna mchezo.
Hatujitafuti.
wanajitafuta Yanga?
Yaani sasa hivi
Wameondoka key player wanne na kocha wao watano. Kaondoka Bangala, Feitoto, Mayele, Juma Shabani. Kwa hiyo bado wanafanyaje? Wanajitafuta kutengeneza timu.
Hatujitafuti huyu vipi?
Sisi Simba tumekamilika.
Kweli si tumejitafuta tukajipata.
sasa hivi
Tumejitafuta na tumejipata. Goli mbili. Yaani kwanza nimefurahi sana kwa sababu nilikuwa namhofia huyo Feisal. Feisal mwenyewe tumemchinjilia mbali. Yaani na hachezi tena mpira yule pale. Hachezi tena. Yaani habari yake imeisha.
kila la biliani, yani sasa hivi kila la biliani.
Habari yake Feisal imeisha.
Sasa hivi ukishabikia Simba,
Yaani hawezi tena yule.
Kwa nini acheze?
ukishabikia Simba. Sasa hivi ukishabikia Simba.
Hawezi, hana mpira wowote. Umeona? Feisal hana mpira wowote. Sio bonanza. Sasa ukisema bonanza unakosea. Umeelewa? Kubali uwezi. Mwananchi anaweza. Umesikia leo? Mwananchi anaweza. Hakuna mtu yoyote.
Mwenye nchi ndo anaweza.
Kuna wananchi na wenye nchi yao.
Mwananchi ndiye anayeweza.
Kuna mwananchi na wenye nchi.
Mwenye nchi kila kitu chake anacho.
Sisi ndio wenye nchi yetu.
Dada umemaliza?
Nimemaliza shoga yangu.
Unaitwa nani shoga yangu?
Naitwa naye Yanga aka Glory, dada wa Yanga.
Dada
Dada Yanga kamaliza kazi anaondoka zake.
Mimi naondoka.
Waambie neno moja leo naenda kucheza na Singida.
Na yani
Mwenyewe anajuta.
nawaombea wafungwe, siwaombei jema. Nataka wafungwe kwa sababu nimechoka kucheza nao. Nimechoka kucheza nao. Hawa nataka nicheze na Singida ili Singida naye aonekane.
Kwa hiyo unamtaka Singida.
Hawa hapa watoke, hawa tukutane nao kwenye ligi. Umeelewa? Hawa watoke, hatutaki.
Lakini ana vyuma naye mtani wako.
Hana vyuma vyovyote.
Kina Fabrice Ngoma hujawaona?
Nakwambiaje, hakuna kitu chochote pale.
Che Maloni Fondo.
Hawajasajili kitu. Umeona? Hawa hawana usajili wote wa kututisha sisi.
Kwa Simba hii,
Onana akutishi?
Yaani Onana ndio kabisa.
kwa Simba unamjua Fabrice Ngoma?
Yaani lile garasa.
Onana.
Onana garasa.
Nani mwenye angalau?
Fabrice Ngoma wewe.
Hakuna cha Ngushi wala Gucci.
Pale umepigwa dada.
Umeelewa?
Pale umepigwa.
Hakuna, umeelewa?
Leo unyama, yani leo wewe ukisikia ukimsikia kipato ujue kisharuka huko.
Wewe ndio uliopigwa. Hapa wanafungwa. Ninachokiombea mimi afungwe, nataka Big Star ndio wacheze na sisi. Kwa sababu sisi tayari tushamaliza. Sisi tushamaliza, umeelewa? Sio size yangu mimi, nishakufunga mara nyingi na mimi nimecheza nao mara nyingi hawa. Nimecheza na nyie mara nyingi, nimechoka. Nimechoka kucheza na mke wangu. Sasa hivi nataka mtu mwingine. Hawa ni wake zangu. Nimewachoka. Jamani, kwa heri.
Wewe Ukutane na mimi mtani mwenzio. Usikubali wewe kwamba wewe ukutane na Singida.
Sema Onana hamna kitu.
Wewe leo utamuona Onana, leo utamwona Fabrice Ngoma, ndio utajua kwamba Simba inajua. Yaani kwa Simba hii sasa hivi tafuta koka yako, tafuta ni soda ile nzuri ile nyeusi, sawa. Unakaa kwenye meza pale kama uko kwenye vibanda umiza, kaa kwenye meza pale, unaanza kumwagilia moyo mdogo mdogo. Yanakuambia dakika 45, dakika 45 shamuua mtu. Dakika 45 shamuua mtu.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.